Mwenye jina lako la Simba, naona mambo yanavyokwenda, wewe unayaonaje
Mambo ya
ya Simba? Maana naona watu wanacharuka kweli kweli, hawamtaki Mangungu. Kwani shida ni Mangungu ama ni nini? Wakati msimu ulipoanza mlisema mnatengeneza timu, saizi mbona tena Mangungu watu wamemcharukia?
Aha. Unajua sisi useme wanachama na mashabiki wanapandisha ile hasira kwa sababu eti ya kukosa labda ubingwa. Ile kukosa ubingwa mara 4 mfululizo. Lakini na wao hawezi kukumbuka kwamba na wao walipitia kipindi hicho Yanga miaka 4 vile mfululizo. Sisi tulichukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Na wao si walikuwa katika hali kama hii. Na sisi vile vile tumekosa ubingwa msimu huu, yani tumepitia kama ile hali ya waliopitia wenzetu.
Wanasema Simba haijawahi kuwa timu ya kuombaomba, lakini Yanga wanapitisha bakuli, bado ya Simba walipigwa.
Ni kweli, ni kweli wale wakati wanapitisha bakuli sisi tukacheza nao wakatufunga. Ni matokeo ya mpira. Na nikwambie ndugu mtangazaji, ni hivi. Unajua kuna vitu viwili mashabiki bado hawajajua. Ile kusema kwamba Mangungu hatumtaki, sijui Try Again hatumtaki, sijui uongozi pale ujiuzuru, sijui nini. Hivyo ni vitu ambavyo havina mashiko. Unaona? Mimi nawaambia mashabiki wenzangu, unaona? Nimesikia wanasema kwamba sijui hawatonunua jezi, ikifika Simba Day hawataenda uwanjani, sijui hata wamsajili nani hawatoenda uwanjani wala nini. Lakini unajua kuna kitu kimoja, hebu tumwangalie kocha.
Pia na
Simba kikosi sio kibaya, wachezaji wale wazuri.
Nasi ndio mmeshawatoa tena.
Kuna ma MVP pale walikuja karibu wanne nadhani. Kuna yule Chamou Karaboue alikuwa beki bora kabisa kwao walikotokea. Okejepha alikuwa MVP ligi ya kwao kwa Nigeria, si Nigeria si. Unaona? Kuna Ahoua vile vile naye alikuwa MVP huko kwao walikotokea. Huyu Pipi Kamara angalia alivyokuja, alikuwa na ubora. Leo wale pale wanashuka viwango bila sababu, wanashuka. Yuyu mwenyewe huyu nani Ateba alikuja, alikuwa yuko vizuri, anaporomoka. Joshua Mutale alikuja vizuri, ndo alitusumbua yule. Unaona
SGR.
Tunacheza naye tena anaitwa mpaka ikawa tunamuita hapa SGR.
SGR. Ile treni ya umeme.
Treni ya umeme ya mwendo kasi. Unaona? Leo yule pale anashuka. Angalia wale watoto, wale watoto kina Chasambi, kina Edwin Balua, wote wanapotea wale.
Shida ni nini kwa Simba?
Shida ni kocha. Kocha yule Yani huyu Fadlu, yani hana tena labda tuseme kwamba
Huyu Fadlu. Kwa hiyo hamumtaki.
uwezo mwingine. Mimi siwezi kusema kama mimi niliseme mimi peke yangu kwamba simtaki au vipi. Wanatakiwa nani mashabiki na wanachama wa Simba wote wamwangalie kocha anafanya nini, kwa sababu ni kweli ukija kuchukulia sisi tunafungwa na Simba kwa na Yanga, kwani Yanga nayo ina kikosi gani? Ina wachezaji gani waliokuwa wazuri sisi wa kutufunga kila wakati? Unaona? Kama kuna kirusi kinaweza kikawepo ndani ya Simba, lakini tusiamini sana hapo sema kwamba labda kuna kirusi nini kisisi kinatutesa pale, kinatoa siri za Simba. Mpira unaonekana uwanjani. Unaona? Lakini mimi sioni sababu, lakini kocha yule yani kashafika tena nani kusema kwamba labda pale Yani ufundi wake wote kashaufanya pale, amemaliza.
Mshamchoka kocha. Kwa maana hiyo Kwa hiyo unataka kuniambia akibaki msimu ujao mambo yatakuwa haya haya?
Hawezi tena, hana tena. Hata ukibaki msimu ujao mambo yatakuwa yale yale.
Kwa hiyo mwakani tena makombe Simba haipati.
Makombe utapata wapi kombe? Yaani msimu hata msimu mwingine tutaingia msimu unayekuja huo, hata waletwe wachezaji gani pale. Hawa wawafukuze Simba tu, waondoe Simba, wawavunjie mikataba yao nini, lakini haisaidii kitu kwa sababu hata hao unakwenda kuwachukua watakuwa tena kama hao unayowavunja mikataba. Kwani hao walikuja walikuwa wabaya?
Si walikuwa wachezaji wazuri kabisa. Lakini angalia wanavyodidimia pale.
Kwa hiyo shida ni mwalimu.
Siku hadi siku wanavyo shida pale mwalimu.
Hmm?
Mwalimu hafai yule. Naona mbinu zake zishakwisha. Hana mbinu tena nyingine.
Kwa hiyo wanamsema Mangungu, sijui try again, try again, wanamuonea.
Wanamsema Mangungu, wanamuonea bure mzee wa watu, Try Again wanamuonea bure. Wewe unamuonea mzee wa watu Mangungu, unamuonea anakosa gani? Eh? Kwani Mangungu ana shida gani?
Hmm?
Kije shida aliyokuwa nayo huyo Mangungu nini? Ana Mangungu yoyo si ndio timu hii imefika mpaka finali. Try again.
Mtazamaji, shusha comment yako hapo. Umsikie, umemsikia mwenye jina lake la Simba. Kwa hiyo mwalimu ndio umemkalia kooni.
Mwalimu mimi ndo nimemkalia. Mimi mwalimu ndo nimemkalia. Mimi mwalimu haswa ndio wasiwasi yangu iko pale, kwa sababu naona wachezaji wengi wanashuka viwango pale.
Kwa hiyo wito wako ni upi sasa?
Unaona? Maoni yangu, Simba ifanye mchakato wa kumtafuta kocha mwingine mwenye uwezo zaidi ya kuipeleka juu zaidi Simba.
Mhm. Mm.
Lakini kama tutamng'ang'ania kocha ule na wamsajili, hata wanasema kwamba hata Yamini Yamari pale wamsajili pale, Simba itakuwa imebaki pale pale. Watakuwa tu wanaonyeshana vidole tu, kumtafuta mchawi nani mchawi wao mwenyewe yupo mule ndani hawamjui. Unamwambia Mangungu mzee wa watu, Mangungu ule ana ubaya gani? Au Try Again ana ubaya gani? Wachezaji ndio wale wale wamesajiliwa, ndio wale wale wapo pale na wamekuja vizuri. Waangalie wachezaji walikuja vipi? Na sasa hivi wanacheza wako vipi? Yule mtoto kama unawaona wale wachezaji chungu mzima unawaweka benchi, wewe unategemea nini? Au wao kila siku unawachezesha wao hawachoki. Na wao viwango vinashuka, lazima vishuke. Hilo ndio mimi kwa kweli ndio naloliona. Hakuna jambo lingine lolote la kusema kwamba labda sisi tunapotea, tunapoteza hivi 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 kwa sababu labda ni Mangungu au Try Again. Hamna kitu kama hicho. Kwanza wanawakosea sana wale viongozi.
Mm.